Kwenye aliye baba ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe au samaki? Badala ya samaki atampa nyoka? 12. Au akimwomba yai atampa nge? 13. Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapata watoto wenu vipawa, je, Mungu aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamwombao?
Mungu Mtakatifu ataendelea kuwapa wao wamuombao. So ukiacha kuomba anaacha kuja, ukianza kuomba anakuja. So kazi ni kwako. So kumaanisha usiyependa kuomba Roho Mtakatifu msahau, lakini mablanda utayafanya karibu yote. Kama ni shimo karibu zote utatumbukia, za mahusiano, shimo za ndoa, shimo za madeni, shimo za magonjwa, shimo za uhuni. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alijua akasema, nawaachia tu kitu kimoja, Roho Mtakatifu. Maana alijua hapa duniani hakuna dhiki, na Roho tu ndo atawasaidia, Roho tu ndo atakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. So tushajua kwamba lazima uitishe. Swali ni unaitisha vipi? Kwa kupiga nduru, bahati, kwa kurukaruka, unatetemeka, una roll kwa mchanga, una shout ama ni vipi? Sababu kuna mbinu ya kuitisha Roho Mtakatifu. Hata kwa bafu ukiitisha anakupokea. Na hiyo usiku kama kulikuwa na mablanda njiani, atakupasha yajayo. Bwana Yesu asifiwe. So tukimalizia, wacha tuangalie jinsi ya kuitisha huyu Roho. John chapter 16 verses 23. Yohana 16:23 inasema, you must ask the Holy Spirit in the name of Jesus. Lazima uitishe Roho huyu kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hapo pia haitoshi. Bwana Yesu asifiwe. Matthew chapter 11 verses 22 to 25. You must ask in faith. Not Matthew, Mark. Poleni. Mark 11 22 25. Hiyo naomba tusomewe.
Mark 11:22-25 inasema, Yesu akajibu akamwambia, mwaminini Mungu. 23. Amini nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu, ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, atakuwa yake.
So kuitisha kwa jina la Yesu Kristo Roho huyu haitoshi. Lazima uamini kwamba umepokea. Unahisi ya kwamba Roho huyu niko sure ameingia ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Na swali ni, akishaingia ndani yako, yafaa unyamaze ama bahati? Akishaingia ndani yako, what are you supposed to do? Akiingia ndani yako, kulingana na maandiko, ni vizuri upaze sauti na uanze kuongea na lugha, hata kama ni kwa bafu, uko peke yako, haijalishi. Isaiah chapter 28 verses 11 to 12. Hata ukiwa kwa tuktuk haina shida, anza kupiga ndimi, ukishukishwa haina shida. Isaiah 28 verses 11 to 12. Lazima ama ni vizuri upaze sauti. Kwa sababu gani? Roho akishuka anashuka na mshindo, na mshindo huo ni mkubwa sana.
Isaiah 28:11 to 12.
Isaiah 28:11 to 12 inasema, la, bali kwa midomo ya watu wageni na kwa lugha nyingine atasema na watu hawa. 12. Ambao aliwaambia, hii ndiyo raha yenu, mpeni raha yeye aliyechoka, huku ndiko kuburudika, lakini hawatakutaka kusikia.
Asante. Ni vizuri upaze sauti, usiwe na uoga. Na swali ni, inaruhusiwa uongee na lugha ya Kizungu ama ni Kichonyi ama Kiduruma? Roho akija anakupa lugha gani? Ni Kizungu, ni Kichonyi, ni Kiduruma? Acts chapter 2 verse 4 imeelezea ni lugha gani ambayo Roho anakupa wakati unaanza kuongea na lugha. Kwa hivyo Kizungu sio kuongea na Roho Mtakatifu, bali kuna lugha ambayo Roho anapeana. Acts chapter 2 verse 4.